Zanzibar. Mimi ni Fatuma Matulanga na hii ni TBC Safari. Mwaka 2008 Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa kushirikiana na wadau katika sekta ya utalii kwa mara ya kwanza walifungua banda katika maonyesho makubwa ya kimataifa ya utalii yanayojulikana kwa jina la ITB yanayofanyika katika mji mkuu wa Ujerumani, Berlin. Lengo ilikuwa ni kuutangaza utalii wa Zanzibar katika nchi za Ulaya ikiwemo Ulaya Mashariki. Mimi ni Fatuma Matulanga na hii ni TBC Safari. Leo tunashuhudia kwa mara ya kwanza ndege ya moja kwa moja aina ya Airbus 320 inatua katika ardhi ya Zanzibar na watalii kadhaa. Hayo ni mafanikio ya kampuni za Tanzania na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kushiriki katika maonyesho makubwa ya utalii.
Utakumbuka kwamba Zanzibar kwa kipindi kikubwa kwamba imekuwa inatangaza sekta ya utalii, na sekta ya utalii kwa nchi yetu ndio sekta mama kwa maendeleo ya uchumi. Kwa hiyo Kamisheni ya Utalii kwa kushirikiana na wadau mbalimbali wa sekta ya utalii tumekuwa tunafanya jitihada ya kuitangaza Zanzibar na kuvitangaza vivutio vya utalii vilivyo Zanzibar ndani na nje ya nchi. Lakini mkazo mkubwa kwa kipindi hiki tumekuwa tunaweka katika kuongeza wigo au wingi wa masoko yetu, na tumeona kwamba kuna fursa kubwa kwa sisi kujitangaza katika Ulaya ya Mashariki. Na hii leo ndio ushahidi wa hayo kwamba tunaona hii ndege ya Fly Me Away ambayo inatoka Latvia moja kwa moja inakuja Zanzibar. Hizi ni matokeo ya harakati za utangazaji ambazo tumezifanya kwa pamoja baina ya Kamisheni ya Utalii na wadau wa sekta ya utalii. Wageni wetu hawa ambao wamekuja leo wameanza safari, na tuna imani kwamba safari kama hizi zitaendelea katika kipindi kijacho, na watakuwepo hapa kwa muda, watafanya matembezi katika maeneo tofauti ya Zanzibar. Lakini pia utaona kwamba kwa sababu leo ni siku yao ya mwanzo, na kila ambapo tunapopokea ndege kama hii tunakuwa na furaha ya aina yake. Kwa hiyo hapa leo tumeandaa burudani, tumeandaa vinywaji vya asili kama madafu. Unaona pale wageni wetu wanapata madafu baada ya safari ndefu ambayo wamefanya. Kwa hiyo hayo ndio madhumuni makubwa ya ujio huu wa leo.
Takriban wageni 109 kutoka Latvia wametua katika uwanja wa kimataifa wa Abeid Amani Karume. Kampuni ya kitalii ya Gallery imefanya jitihada za hali ya juu kuhakikisha kwamba wageni hawa wanafika hapa nchini na kukaa takriban wiki moja.
You are welcome to Zanzibar.
Thank you.
Thank you a lot.
Next time you have to come for holidays. Okay.
As you, eh?
Tukioperate masuala ya utalii kwa miaka 11 sasa, na katika miaka hii 11 tumejitahidi kuitangaza Zanzibar na Tanzania kwa ujumla katika mataifa mbalimbali. Tumekuwa tukishirikiana sana na Tanzania Tourist Board pamoja na Zanzibar Commission of Tourism kuhakikisha kwamba tunatembelea au tuna attend zile international trade fair zote kama vile ITB ya German, WTM ya London, Indaba South Africa pamoja na WTM Africa na show zingine ambazo zimekuwa zikifanyika, tumejitahidi kuwa tuna participate. Katika kujaribu kuitangaza Zanzibar na Tanzania katika mataifa mbalimbali, ilikuwa mwaka 2016 mwezi wa tatu tulikuwa tumeattend ITB Germany ambako tulikutana na agent kutoka LATVIA ambayo walikuwa wana campaign kwamba wanajaribu kutafuta destination mpya ya kuleta wageni wao. Kwa hiyo tulikaa nao tukajadili vitu mbalimbali ili kuweza kuona kwamba tufanye vipi ili kuweza kuwaconvince wao kuleta wageni Zanzibar. Kwa hiyo tulibadilishana mawasiliano na waliporudi LATVIA na sisi tukaja Zanzibar tukatengeneza package. Tulipotengeneza packages tukawa tumewapelekea na wao sasa wakaanza kuzifanyia marketing zile package kwamba kwa hiyo unaweza kuona tulikutana nao mwaka 2016 mwezi wa tatu. Kwa hiyo toka mwezi wa tano ndo tulipoanza sasa kampeni ya kujaribu kuwasiliana na hotels ili kuangalia tutapata bei nzuri kiasi gani kwa sababu ya kuweza kuleta wageni. Na baada ya kufanya negotiation na watu wa hotels tukawatumia na wao wakafanya advertisement, ndo hatimaye wakaconfirm hii group la watu 109. Na kwa sababu sasa group lilikuwa ni kubwa, watu 109, wakaona kwamba hawataweza kupata seat katika hizi schedule airlines za kawaida. Kwa hiyo wakawa wameamua ku arrange charter ambayo charter imetoka direct kutoka LATVIA mpaka Zanzibar. Wamekuja na ndege ya Airbus 320 na ndege hiyo imepaki hapa Zanzibar. Kwa hiyo ina maana kwamba hawakutaka kurudi empty leg. Lakini ni katika round ya kwanza.
Kwa kweli kila mjasiriamali atafaidika na ujio huu, kwa sababu sisi kama serikali jukumu letu au wajibu wetu ni wa kuwaleta nchini, na zipo kampuni ambazo zinahudumia ujumbe huu, lakini pia hawa watafanya misafara mbalimbali. Watafanya misafara, watafika Kijichi pale, au watafanya spice tour au utalii, kutembelea sehemu za utalii wa viungo. Pale pana wajasiriamali wengi sana, na wao watapata fursa ya kuuza bidhaa zao. Lakini pia wanaweza wakafanya Safari Blue ambazo nazo ni product, ni bidhaa ya mtu mwingine au mjasiriamali mwingine ambao pia nayo itafaidika. Watafanya activity kama kutizama pomboo, Kizimkazi, napo watafaidika. Wataenda katika mji mkongwe, watafanya tour, watafanya matembezi ya mji mkongwe. Kwa hiyo watu mbalimbali wanaweza wakauza bidhaa zao, wajasiriamali mbalimbali wanaotengeneza art and craft na wengineo. Kwa hiyo faida ya ujio wa wageni hawa itakuwa imetapakaa zaidi, kwamba ni faida mtambuka, maanake kila mmoja anaweza akapata faida kwa ujio wa wageni hawa.
Bwana, hiki ndo kipindi tulichokuwa tukisubiri mno kwa hamu, kukingojea kwa hamu mno TBC. Ukweli na uhakika. Shiriki TBC Safari kwa kushare picha yako popote uliko, iwe bara, visiwani ama sehemu nyingine huko duniani. Share picha yako ukiona talii.
Kampuni ya kitalii ya Fly Me Away ya nchini LATVIA ndio imefanikiwa kuwashawishi na kuwaleta watalii hawa katika visiwa hivi vya marashi ya karafuu. Imeelezwa kwamba haikuwa kazi rahisi kufanya ushawishi huo. Mbinu za hali ya juu ya kutangaza vivutio vya visiwa vya Zanzibar ilitumika.
So we are here in Zanzibar, and it's been for the first time in our country's history direct charter flight from Riga to Zanzibar. And we are more than 100 tourists who are willing to rest here, having a good time, enjoying your beaches, hotels, and I'm very sure they will have a nice time. I would say so if everything goes well, and if our clients are happy, we might come again one day, come back to Zanzibar. Yeah, actually it was not very easy to convince them because it's like quite far away, quite small island, and it's kind of you always something new. So we are, as like northern people, we are quite, we are not so open, we are like taking things slower, easy, no, not so easy. And but after all, we convinced more than 100% to come here. We wanted a little bit more. Around 150, it would be perfect. But it's the first time, and that's why it's important that everything goes well here, and we enjoy the island. And then the second or already the third time, people will talk, they will spread a good word, they will speak about Zanzibar, and they might come back again.
How does it taste?
A little bit sweet and fresh, and I like it.
You like it?
Yeah. Okay, I'm from Latvia, from Riga. And actually I came there because in Latvia now is a winter and there is cold. And I have seen a lot of photos, some beautiful photos of Zanzibar, and Zanzibar looks like a great place in the world, and I came here.
So what are you going to see in Zanzibar?
I imagine that white beaches and blue ocean and some forest and some nature and so.
My name is Lasma and I'm from Latvia.
Why you decide to come to Zanzibar?
I don't know, I wanted to say something more exotic. Vacation, yeah.
What do you expect?
Different culture, surprises, and warm weather. Definitely ocean. Ocean is my favorite. I like water, but I also want to see the countryside, the cities. Yeah.
Location very nice and Here is warm. It's nice. Yeah. Very, very different from Latvia music. Yeah.
Thank you.
Yes, thank you.
So my name is Igor. I am from Latvia. So we decided to come to Zanzibar because first time there was possibility to use the charter plane, and so my wife was here 12 years ago. She has very nice experience, and as soon as we saw this possibility, we decided immediately to come back again here. So of course we expect to see the island where is the big
Dolphin?
no, turtles.
Turtle.
Turtles, yeah. So as well, we would like to visit the Stone Town, the house where Freddie Mercury was born and lived. Yeah. So nice beaches. As well, we are planning to visit the forest where live. Yeah. What is the?
The red monkey.
Yes, the red monkeys. Yeah.
Baada ya safari ya kwanza ya ndege ya moja kwa moja kutoka LATVIA na kutua katika ardhi ya visiwa vya Zanzibar, mkakati uliopo kwa mwaka huu wa 2018 ni kuhakikisha kampuni ya utalii ya LATVIA na ya hapa Zanzibar zinashirikiana kwa nguvu moja na kufanya kampeni ya hali ya juu ya kutangaza utalii wa Zanzibar na Tanzania kwa bara la Ulaya, hasa kwa nchi za Ulaya Mashariki, kuhakikisha kwamba kila baada ya siku 10 ndege kutoka Ulaya Mashariki inatua hapa Zanzibar na idadi kubwa ya watalii ili kuweza kukuza ama kuongeza idadi ya watalii hapa visiwani Zanzibar na Tanzania kwa ujumla.
Kwa kuanzia 2018 kampeni kidogo itakuwa ni kubwa zaidi ili kuhakikisha kwamba tunapata wageni wa kutosha kwa ajili ya kuwezesha kila baada ya siku 10 hiyo charter kuwa inakuja Zanzibar. Na uzuri wa wageni wanakaa katika hoteli tofauti. Wanakaa kuanzia hoteli za 3 stars ambazo ni dola 100, dola 150 per night mpaka kwenye 5 stars. Hizo hoteli zinaenda kati ya dola 150 kwa night mpaka hadi dola 350 kwa night. Yeah. Na mostly wako katika half board, ina maana kuna vitu vingine vingi ambavyo watakuwa wanalipia. Tukizungumzia brief kidogo kwenye income ambayo au mapato ambayo serikali imepata ya Zanzibar. Kwanza tukianza na masuala ya visa. Kila mgeni aliyokuja katika ndege ile amelipia visa ambayo ni dola 50 kwa mtu. Kwa hiyo ukiangalia dola 50 kwa mtu, kwa watu 109 ni pesa nyingi. Lakini mbali ya hapo, siku ya kuondoka kuna departure tax ambayo wanatakiwa kulipia, na kila abiria analipia ni dola 48 pamoja na infrastructure tax ni dola 1 kwa dola 49 kwa mtu. Kwa hiyo kuna dola 49 kwa mtu tena kwa watu 109. Lakini pia kwenye hotel sasa ambazo wamekaa, wamelipa ni pesa nyingi ambazo wamelipa kwa masuala ya accommodation, lakini pia wamefanya booking ya excursions nyingi. Wamefanya matembezi kwenye mji mkongwe wakitembelea vivutio vyote vya utalii. Wametembelea kisiwa cha Changuu ambacho kinaitwa Prison Island. Wametembelea kama siku ya leo wako upande wa North Coast ambako wanatembelea Nungwi, watafanya sunset, lakini pia wamefanya Jozani, wamefanya dolphin trip. Kwa hiyo wamefanya excursions nyingi ambazo hizi zote zina generate income kwenye serikali. Yeah.
Idadi ya ndege za kitalii zinazotua hapa visiwani Zanzibar kutasababisha kuongezeka kwa idadi ya watalii wanaoingia hapa visiwani, na hiyo itatokana na kuimarika kwa uchumi wa nchi zao. Lengo la Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa mwaka 2017 ilikuwa watalii 400,000, zaidi ya 450,000, lakini hadi kufika mwishoni mwa mwaka 2017 waliingia visiwani hapa watalii zaidi ya 430,000. Mpango wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar mpaka ifikapo mwaka 2020 ni watalii 500,000 kwa mwaka. Kwa Kwa mujibu wa Kamisheni ya Utalii Zanzibar, kwa mwaka huu wa 2018 lengo ni kufikia watalii zaidi ya 550,000. Mtiririko ukienda kama ilivyo sasa na mipango ikaenda kama ilivyo bila changamoto zozote, malengo ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ya kufikia watalii 500,000 kwa mwaka hadi 2020 yatafikiwa kabla hata 2020 yenyewe haijafika.
Labda kitu kimoja katika kuishauri serikali, Zanzibar sasa hivi it's a growing market ambayo inakuwa kwa kasi sana, na tumeona sasa hivi mataifa mengi yakijitahidi kuja Zanzibar. Tumeona kuna charter nyingi sasa hivi zinatoka Israel, kuna hizo charter ambazo tuna Mango Airline kutoka South Africa, tuna charters kutoka Russia ambazo zinakuja Zanzibar, kuna hizo kutoka Italy na mataifa mengi ambayo yanakuja. Facilities kidogo katika Zanzibar Airport bado hazijafika katika standard. Kizungumzia standard namaanisha kwamba airport yetu bado ni ndogo. Airport terminal ambayo inatumika sasa hivi ni nafasi ni ndogo sana. Serikali kama ingeweza kuharakisha ujenzi wa Terminal 2 ambayo ni ile airport mpya, kwa sababu tunaona potential kwamba ile terminal ya pili ikimalizika kuna makampuni mengi ambayo yatataka kuja Zanzibar. Tunapata disappointment kidogo kwa sababu unakuta mgeni anakuja Zanzibar, akitoka immigration mpaka kuchukua mabegi anaweza akatumia zaidi ya lisali moja mpaka lisali moja na nusu, just kutoka kwenye kuchukua visa mpaka kwenda kucollect mizigo, kwa sababu vitu vingi ni manual, watu watoe na mikono, wapeleke mabegi hapa, watoe, wapite screening na vitu kama hivyo. Lakini kama wakimalizika ile airport mpya, naamini wataweka conveyor belt ambazo zitafanya urahisi. Tutakuwa tuna immigration counters za kutosha ili kwamba watu wanapokuja, hata kama ndege itakuja na watu 300, watakuwa rahisi kuweza kuhudumiwa katika kaunta nyingi zaidi kuliko kaunta ambazo tunazo sasa hivi pale airport, ambako saa ingine wageni wanalazimika kubaki upande wa airside kusubiri wengine ambao wako ndani ambao wanakuwa wamejaza eneo zima. Kwa hiyo kama serikali inaweza ikajaribu kurahisisha na kuwaisha infrastructure ile jengo la pili kule ikamalizika, hiyo itakuwa nafikiri italeta picha na wageni wengi zaidi kuja kutembelea kisiwa chetu cha Zanzibar.
Tayari fedha za kuendeleza ujenzi wa uwanja huu zipo na zimeingia, wakandarasi tayari wameshathibitisha. Kwa hivyo tunatarajia suala la kuwa na uwanja mdogo na congestion ya watu hii kuonekana watu wengi itaondoka muda mfupi baada ya kiwanja chetu kutengenea. Kwa hivyo kiwanja hiki tukitarajie kwamba kitajengwa katika muda uliotarajiwa, na hata kukawa na ongezeko ya ndege zaidi ya hizi tulizokuwa nazo, tunaweza tukamudu zaidi kwa wageni kuja hapa, hususan watalii.
Mikakati ya serikali ikikamilika, sekta ya utalii itaendelea kuimarika na kutegemewa kama sekta mama ya ukuaji wa uchumi wa nchi. Mtazamaji, tunakaribisha matangazo mbalimbali kupitia kipindi hiki cha TBC Safari. Hoteli kubwa na za kati za kitalii ambazo zinatoa huduma ya utalii na bidhaa za utalii kwa watalii zinakaribishwa kutangaza nasi kupitia TBC Safari. Pia usikose kututazama kupitia televisheni na vile vile kupitia YouTube. Na mimi ni Fatuma Matulanga na hii ni TBC Safari.
Usikose kipindi hiki kila Jumamosi saa 3 kamili usiku na marudio siku ya Jumanne saa 7:30 mchana hapa hapa TBC1, ukweli na uhakika.